Wamenyamaza.
And some people want you to be like them.
Na watu wengine wanataka ubakie kama wao.
Dance like them, do like them, behave like them.
Ukicheza, ukitembea, ukinena kama wao.
Even here in churches like that, you can just sit next to someone that is not as crazy as you are, and you feel like you want to be like her.
Unaweza kaa hata hapa kanisani kwa mtu ambaye ako na wazimu na unataka kukuwa kama yeye.
Because you jump like a Maasai.
Kwa sababu wewe unaruka kama Masai.
Hallelujah, Hosanna. But your neighbor is always keeping the status quo.
Wewe unataka kuruka kama Masai, lakini huyu jirani yako anapiga tu makofi kwa upole pole.
Like mass choir. But the reason you're jumping is when you remember what God has done, you can't be cool.
Na wakati unafikiria kile Mungu amekufanyia, hauwezi kuwa mpole.
So dance even higher.
Wewe chezea Mungu hata zaidi.
Don't be like them.
Usikue kama yeye.
Them, they are just cool.
Wao wako tu hivyo.
There are some people that will never fast
Kuna watu ambao hata hawawezi funga
because they have everything they think maybe they're supposed to have.
kwa sababu wanafikiria wako na kile ambacho wako na.
So you'll come and tell them, I want to fast this. What are you fasting for?
Na ukikuja ukiwaambia unataka kufunga, wanakuambia ni kwa nini unafunga?
Whenever you want to go to the next level and do something different, you will always hear voices discouraging you.
Wakati unataka kuingia sehemu nyingine, utasikia sauti ambazo zinakuvunja moyo.
I'm planning to do this. You. You.
Unapangia kufanya hiki, anakuambia wewe sasa.
Is Kindiki still the deputy? They change the topic.
Wanabadilisha ile mazungumzo, wanasema Kindiki basi.
Because they don't see how you can become.
Kwa sababu hawaoni jinsi ambavyo unaweza fanyika.
You Caro. Yeah, in fact, I went to see, I want to go and do window shopping. I have faith this year I will be married. You. Even your nanny is not married. What are you talking about? Is it raining in Kitui? You know, they change the topic.
Wanabadilisha yale mazungumzo kwa kukushusha chini.
Have you ever shared a vision with someone and then they all of a sudden just water down what you said?
Zungumza na mtu fulani na kwa yale mazungumzo akakushusha chini.
I have faith this year, I'm going to buy a car.
Niko na imani mwaka huu nitanunua gari.
Is it even your, is it, but this shoe, you've been having one shoe for 6 years and you're planning to buy a car. How?
Umekuwa ukivalia kiatu moja kwa miaka 6, utanunua gari kweli?
Don't allow men to shut you off.
Usikubalie wanadamu wakushushe chini.
These people wanted Bartimaeus to keep quiet like them.
Hawa watu walitaka Bartimayo anyamaze kama wao.
But Bartimaeus used what God had given him, the voice.
Lakini Bartimayo alitumia kile Mungu alikuwa amempea.
Don't allow men to silence you.
Usikubalie watu wa kunyamazisha.
Pursue your visions and dreams.
Wewe lenga maono yako na ndoto yako.
And don't allow anything to silence you.
Na usikubalie mtu yoyote yule kukunyamazisha.
Even if you failed your exam,
Hata kama ulianguka mtihani wako,
you can still succeed under the sun.
unaweza kufanikiwa chini ya jua.
Even if you never got an A or you never got a B, or the government said you are not good enough because you didn't have a C plus.
Hata kama hukupata alama A ama B, lakini serikali ilisema hautafanikiwa.
That should not be a reason to bury your head in the sand.
Hiyo haiwezi kuwa ni suluhisho.
A knee, is there an E plus?
Hata kama ulipata alama A,
Or E minus, whatever it is. Even if you got an E,
hata kama ulipata alama A,
uma ya kulima ile uma ya kulima E. Even if you got an E,
hata kama ulipata hilo jembe, unaweza fanikiwa katika maisha.
you can still make it in life. As much as you're in the presence of God, God will open a path for you to succeed.
Ukiwa katika uwepo wa Mungu, Mungu atafungua malango na utaweza kubarikiwa.
The system of education,
Anaweza sema nilipita.
but whatever I did called quantitative techniques.
Chochote kile alifanya kinaitwa hivyo.
Have you ever? I don't know where I'm applying my statistics. I don't know. Probability. I don't know.
Sijui hii hesabu ninaingiza mahali wapi.
Because here, what I know is that you don't deal with probability. It is faith. It is faith.
Hapa ninajua ufanyi na hizo hesabu, mbali unafanya kwa imani.
Did you ever see, those statistics of probability of this? Here, there is no probability. Here, It is faith, and it comes through hearing. Can you tell your neighbor, all of us are equal here?
Mahali hapa,
It is faith.
mwambie jirani yako, kila mmoja wetu hapa tuko sawa.
Come on. Tell them here it's faith, and it comes with what you hear.
Hapa ni imani ambayo inakuja kwa kile ambacho unasikia.
Here there is no statistics. There is nothing that you got a C minus or what. Here you are qualified by one thing called faith, and it comes through hearing. And hearing what? The word. And that's what worked for Bartimaeus. Faith.
Imani.
We are qualified. By what? Faith.
Imani.
So it's here. Faith comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
And hearing the word. Do you see anywhere Bartimaeus was asked about probability, statistics, quantitative techniques?
Wewe uliona mahali popote pale Bartimayo aliulizwa hesabu?
Is there anywhere? It was just about pure faith. All of us in the presence of God are equal. Even when you don't see, because when you can't see, you don't have a vision. The vision will come by when you hear. So here, it's about hearing. And hearing the word.
Mahali hapa ni kusikia na kusikia neno la Mungu.
So all of us are equal. So you have no reason why you should not succeed.
Sisi wote tuko sawa, kwa hivyo hauna sababu ya kutofanikiwa.
So look at your neighbor and tell them, here it is hearing. And hearing the word.
Angalia jirani yako, mwambie mahali hapa ni kusikia na kusikia neno la Mungu.
It is hearing.
Ni kusikia
Because what worked for Bartimaeus is that he couldn't see.
kile ambacho kilifanya kazi kwa Bartimayo, angeona bali alisikia.
And when you can't see, you don't have a vision.
Na kama hauwezi ona, hauna maono.
Do you know some of you, to speak the truth, do you know you don't know where you're going to, where you're heading to, 2025? To speak, let's be honest. If you ask some of you where you're heading to and what you achieve 2025, you'll be saying, I'm waiting on the Lord. Surely you have no idea of what is coming.
Wengine wetu hatujui, hatuna maono ya mwaka huu, hatujui mahali tunaenda.
No need of asking your neighbor what is your vision for 2025. They don't have.
Hakuna haja ya kuuliza jirani yako maono yako ya mwaka huu, kwa maana hawana uhakikisho.
It's like going to a seminar where they are teaching how to save.
Ni kama kuenda katika mkutano ambapo wanafunzwa jinsi ya kuwekeza fedha.
Have you ever gone there and you find your mind wondering because you are just wondering, what am I saving? Have you ever wondered in that seminar?
Je, ushaienda kwa mkutano kama huo?
Yeah. 7 steps of how you can save 100,000 in 5 years. Your mind goes to Kitale because you have nothing. You have not even paid your house rent. What are you saving?
Ushaienda kwa mkutano kama huo ambao wanapangilia jinsi ya kuwekeza 100,000 na hauna hata shilingi hata moja?
3. Yes, our meeting today, we thank God that you came. First thing priority is how to save 10,000 in 2 years. Your mind goes to Kitui right there because you're not there.
Nafasi ya kwanza ni kuwekeza 10,000.
First, they're telling you to save. You're already dealing with the mountain of M-Shwari. You are dealing with the debt of Hustler Fund.
Na wanakuambia uwekeze,
You have borrowed from Tala and Kitui, I don't know where. You hear saving apostle, you lock your mind.
wanakuambia uwekeze na bado uko na madeni mengi.
You just say, pass, you wait for the next topic because you have nothing to save.
Hakuna chochote kile ambacho unaweza wekeza kwa maana
Yeah, Njoroge Njuguna, five ways of how you can save 200,000 in 15 years. Your mind locks to South Africa
akili yako huwa itafungika mpaka South Africa kwa maana hauna hizo fedha.
because you're wondering, what is he talking about?
Kwa sababu unashangaa jinsi ambavyo utaweza kuwekeza hivi.
Yeah, I want to teach you how I started a $10 million business.
Ninataka
I want to teach you how I started this business with one egg. I want to show you how I started this business with one egg. You buy that one egg. By the time you arrive in the house, you have eaten it. You've chewed the egg. You have chewed the egg. Show you have been, your mind locks.
akili yako ilifunga.
Let me tell you what is going to help you.
Acha nikwambie kile kitakusaidia.
Hear.
Sikia.
It is hearing.
Ni kusikia.
Bartimaeus was helped by hearing when he didn't know where he was going. It is hearing that will help you build your faith to where you want to go.
Ni kupitia kusikia ambayo itajenga imani yako ya mahali ambapo unaenda.
I want to help those people who are not going anywhere. Continue hearing.
Nataka kusaidia wale watu hawajui mahali wanaenda. Endelea kusikia.
But Bartimaeus was stuck.
Bartimayo alikuwa amekwama.
But what brought him to walk like the rest of the people to the crowd level was hearing what he heard.
Kile ambacho kilimsababisha akasikie kile makutano walikuwa wanasikia ni kupitia kusikia.
So make sure when you come to church, your mind does not wander, especially women. You can be seated here and you're in Githurai selling already, because women can multitask.
Hakikisha kuwa akili yako haiko kila mahali, kuwa unasikia kile ambacho kinahubiriwa.
Some of you have already cooked, and we are here because it's one.
Wengine wetu wamepika kwa sababu ni saa 7.
You have already cooked. You have served.
Wengine wamepakua chakula,
You are now waiting for the appetizers.
unangojea ile appetizer.
That is women for you. Their mind can just be here and it's all over the place.
Hao ni wanawake kwako. Hiyo ni wanawake kwa sababu wanakuanga kila mahali.
Some of you have already selected the dress you'll be wearing tomorrow. You selected it when you're seated here.
Wengine wenye mshachagua nguo ambayo utavalia kesho na umechagua ukiwa hapa.
Those are women for you. They can wonder.
Hao ni wanawake kwako kwa maana wako kila mahali.
Apostle. And these women think we are not thinking. The way you're seated there, your woman thinks this one is not thinking.
Na wanawake wanafikiria kana kwamba huwa hatufikirii.
Women always think, Njoroge Njuguna, you're not thinking.
Wanawake wanafikiria wanaume huwa hawafikirii.
You look at your husband watching football, is this one thinking of where we are going, we are heading?
Unatizama mume wako akitizama kipindi cha mpira unashangaa huyu anafikiria.
Women are never in a hurry.
Wanawake huwa wako na haraka.
Men are never in a hurry.
Wanaume huwa wako kwenye haraka.
And when you tell them something, they have heard.
Na ukiwaambia kitu huwa wanasikia.
Because you will always hear, unisikizangi, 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 unisikizangi. Not that unisikizangi, but we heard, but we are digesting. We are never quick to make a decision. If we make decisions like Akina Anita, we'll be hitting the wall, both of us.
Tukifanya uamuzi kama kina Anita huwa tutakuwa tunakula ukuta.
Men slow digestion. They mean, wanna digest.
Wanaume huwa wanakula kwanza hayo maneno.
No. Then after digesting, then they take time to make a decision. And they make the right decision.
Na baada ya hayo mazungumzo huwa wanaamua, wanatoa uamuzi.
But women are very fast.
Lakini wanawake huwa tuko na haraka nyingi sana.
I want this thing fixed now. I need this thing done now. They are like that.
Wanataka hiki kitu kitengenezwe hivi na hivi.
But men take time.
Lakini wanaume huwa wanachukua muda.
So that is why as a man apostle, you'll always hear, unisikizangi, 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 unisikizangi.
Ndio maana mtume utasikia usikizangi.
And then also IQ for men is not compared to the IQ for women.
Na ile IQ ya wanaume sio kama ya wanawake.
RAM capacity for men was limited. RAM yao ilifinywa kidogo by God.
Na Mungu
It's not the same, I'm telling you. RAM kwa computer si unajua RAM. Hiyo ya men ilifinywa kidogo, sio kaa ya woman. Ya woman iko sawa.
ya
Ya men ilifinywa kidogo. So don't expect us to make decisions at the same speed.
usitarajie wakakue katika ile hali moja.
So stop giving your men a lot of pressure. Give them time. They will still do it.
Usiwape pressure nyingi sana, bado watafanya.
After seeing Mexico soap opera, after seeing I don't know who, looking at who, swimming with horses and swimming with goats in the swimming pool. Stop pushing them.
Wewe usiwasukumie kabla wakati unatizama hicho kipindi.
They are called who? Waititu. There is no Waititu in Mexico. Must be having crazy names. Whatever they call them. Huh? Who? Alvado. And Andrew. When you see Alejandra, you do swimming with horses in the swimming pool, white horse, you're also pushing your man. You're pushing your man to take you to the same horses. Here in where we only have few swimming pools around.
Huwa tuko na sehemu nyingi hapa chache ambazo ni za kuogelea, kwa hivyo usisukumie mume wako.
That Alejandra you see in that swimming pool is not even his. He's working. You have believed totally. That is his horse. It is not his. It is hired to act.
Wakati unaona Alejandro huko akiogelea, hiyo farasi sio yake.
Whatever you see on social media is a scam.
Kile ambacho unaona kwa mitandao si cha ukweli.
It's a lie.
Hiyo ni uongo.
Where you see a man and a woman walking like they are coming from heaven, there are battles in marriage.
Wakati unaona mwanamume na mwanamke wanatembea kana kwamba wanatoka mbinguni, kuna vita.
There are battles they fight. They are there.
Kuna vita ambavyo wanapigana navyo.
I heard a certain preacher say that I'm married I've been married for 40 years and I have never raised a voice against my wife. That is a lie in capital letters.
Nilisikia mhubiri fulani akisema ameoana na mke wake kwa miaka 40 na hajainua sauti yake. Hiyo ni uongo mtupu.
And he said it in this pulpit. I said, that's a lie. That's a lie.
Na alisema mahali hapa na ninasema huo ni uongo.
In fact, I repented on his behalf. That was a lie.
Hiyo nilikuwa na shaka kwa sababu ulikuwa ni uongo.
He said, I have been married for 40 years. I have never raised a voice to my wife. That is a lie in capital letters.
Huo ni uongo kwa elfu zile kubwa.
But the secret is, Njoroge Njuguna, when the woman starts shouting and yelling and all that, just cool, because you can't win. You can't win.
Hauwezi shinda.
When the woman now starts going high, you can't win that battle. You cool and you keep your cool, because you cannot defeat them, because the emotions are in another level. They were created by that. And that's why you see men, when they are pushed in a corner, they become physical. You cannot match Karo there when they start yelling. You can't. I'll fight you. And the one who is saying they will fight, honestly. 1 GB.
Hauwezi shinda Karo wakati ako na hasira kwa sababu hamwezi andamana.
Today you'll see where I'm coming from. You'll know I'm from Kisii. My uncle was from Meru. Today you will know.
Unajua ninatoka Kisii na mjomba wangu ni wa kutoka na huko.
Now, honestly, Anita, even fighting chicken is a tall order, honestly.
Anita, hata kupiga kuku inakuwa tu ni shida.
Honestly, it's a tall order, honestly. And they are there and they believe in themselves.
Na wao wanajiamini.
Have you ever wondered why most of these girls are getting killed?
Wewe ushaishangaa ni kwa nini wasichana hawa wadogo wanauawa?
It's because of that.
Ni kwa sababu ya hiyo.
They are too high. I'm not changing. I'm not ready. You will know who I am. Jaribu uone. And when you tell a man like that, they try. You're finished.
Wakati unaambia mwanaume ajaribu ama fanya venye unataka, anajaribu.
So the best thing you can do as a man, Asige, when you get settled, is just believe God for shock absorbers.
Wewe asige wakati unaoa, aminia Mungu akupee hizo shoka.
So that when you marry someone like Mercy, where is Mercy? I don't think she can shout that much. Mercy Kamau, is she there?
Sijui Masi kama
I don't.
anaweza teta.
But even if you see Mercy Kamau innocent,
Masi kama
don't marry her because of her innocence. She could be different in the house. She can become a lion.
yeah.
And maybe the ones that are shouting so hard, like Grace, could be the coolest woman in the house.
Wale ambao wanapiga mayowe kama Grace wanaweza kuwa ndio wanawake wazuri kwa nyumba.
The ones that are so crazy like Grace Apostle could be the coolest ever.
Huyu anaweza kuwa ndio mzuri sana mtume.
But the ones that are quiet,
Lakini wale ambao wamenyamaza,
you need some extra binoculars to study whether they are okay in the house.
unahitaji sehemu fulani ya kuwatizama.
Get on your feet as we come to a close. I know God has blessed you.
Tusimame kwa miguu zetu.
Today
Leo
I saw something that I saw people running after celebs.
niliona watu wakikimbia kwa maseleb.
You know celebs? You know them? And God said to me, I bless them at a particular area in their life.
Mungu akaniambia kuwa aliwabariki kwa sehemu fulani katika maisha.
Tell the people to run after me because I bless in all ways.
Ambia watu wanikimbilie kwangu kwa maana ninabariki katika kila njia.
You see, most of the people adore celebs and all that, but God said to me, look at this. They are only going to celebrate them, but I bless them in a limited way. They have a limitation. They have a certain gift. One. But me, I bless in all ways. Those are the words.
Watu wanakimbilia hawa ma celebrities na huwa nawabariki kwa limited time.
We adore them and we do what, but God discredited them this morning and said, people run after them, but I only bless them in a limited way. But for me, if they pursue me and focus on me, I'll bless them in all ways.
Hao watu wanakimbilia hawa ma celebrity na huwa
This hour, I've decided to pursue you because I want you to bless me in all ways.
Ambia Mungu umeamua kumfuata yeye kwa maana ameamua kutubariki katika kila eneo.
So I want you to raise your hands before God.
Nataka uinue mikono yako mbele za Mungu.
But my story changed
Hadithi ya Bartimayo ilibadilika
because of what he had.
kwa sababu ya kile ambacho alisikia.
And today, you have heard
Na leo umesikia
what the Lord has spoken.
kile Mungu ambacho amezungumza.
I want you to take your time.
Nataka uchukue muda wako
From what you've heard,
kwa kile ambacho umesikia.
I want you to take your time
Nataka uchukue muda wako
and tell God, help me, oh God.
na uambie Mungu akusaidie.
Help me, oh God.
Nisaidie Mungu.
I may not be having a vision.
Ninaweza kuwa sina matarajio yoyote.
I could be dumped, dropped.
Ninaweza kuwa nimetupwa na nikutengwa.
But I know you have a good plan for me.
Lakini ninajua uko na mpango mwema juu ya maisha yangu.
Uweponi mwako kuna. Raise your hands.
Inua mikono yako.
Make your priority right.
Weka njia zako sawa.
Penda nika ba uweponi mwako. That is the best thing you can do. I be in your presence, oh God. Kuna amani. Penda nikae na wewe. Penda nikae Bwana. Uweponi mwako Yesu. 2025. Huu mwaka wote naomba uwepo wako. Penda nikae nawe. Penda nikae 2025 uweponi mwako ninaomba nikae nawe. Uweponi mwako kuna. Umekaa na watu wengi lakini kwa uwepo wa Yesu napenda nikae na penda nikae nawe Bwana. Maombi yangu ni uwepo wako Yesu. Hiyo ndio ninaomba nikae na wewe. Na amani. Oh, napenda napenda nikae Bwana. Uweponi mwako Yesu. Ndio maombi yangu. Fanye kuwa ni maombi yako mwaka huu 2025. Omba ukae katika uwepo wako. Amani. Ukae kwa uwepo wako. Kuna amani. Na ina ika uweponi mwako Yesu. Uweponi. Maombi yetu tukae kwa uwepo wa Yesu mwaka wote. Napenda, napenda, napenda nikae nawe uweponi mwako. Penda nikae Yesu. Penda nikae. Mara mwisho uweponi mwako ndio nataka 2025. Kuna amani. Penda nikae. Penda nikae nawe.
Take your time, take your time, take your time. Let that be your prayer to be in the presence of God. I pray your presence, oh God. Your presence, oh God, is what I need. Your presence is what I need. Your power, your glory, your anointing, oh God, is what I need. Raise a standard for us. Your presence, oh God, is what I need. Your power, your glory, your anointing, oh God. Rakabazita borikanabara. Rikabazita borikanabazira. Rekanabazira borikanabazita. I know there's some people
Ninajua kuna watu
that were not prayed for as we did the prayer for 2025.
ambao hawakuombewa wakati tulifanya maombi ya 2025.
I know you're not prayed for.
Ninajua hujaombewa.
I know also we were supposed to have prayed for people that were giving their tithes this year.
Tulikuwa tumepangilia kuombea watu ambao wanatoa fungu lao mwaka huu.
If you're giving your tithe today and you gave this year January and you're not prayed for, you'll come to this side. If you're in the year 2025 and you're never prayed for this year, you will come to this side.
Kama ulitoa fungu lako na hukuombewa, kuja upande huu, na kama hujaombewa mwaka huu, uende upande ule mwingine.
You come to this side, tithers this side. Those people that were not prayed for 2025,
Ambao hawajaombewa 2025,
you'll come and this side.
mtaenda upande ule.
And I request Lois to give us a worship song.
Na nitauliza Lois atupe wimbo wa kuabudu.
Because you don't know where you're going 2025.
Kwa maana hujui mahali ambapo unaenda 2025.
You could be blinded like Bartimaeus,
Unaweza kuwa umefungwa macho na kama Bartimayo
not knowing where he was going,
hakuwa anajua mahali ambapo alikuwa anaenda, lakini kupitia uwepo wa Mungu, Mungu akamwona akaweze kupenya.
but being in the presence of God, God led him to access the uncommon.
Natamani nikuone, niuone uso wako.
Raise your hands. Can you do a common one?
Ni tabibu wa karibu,
Raise your hands before that.
Inua mikono yako,
tabibu wa ajabu.
Can you raise the key a little bit? Kidogo, weka juu kidogo. Weka juu key kidogo, iko chini sana. Right, raise your hands.
inua mikono yako.
You need this prayer for 2025.
Kama hukufanya maombi 2025,
You don't have an idea of what is ahead.
haujui kile ambacho kiko mbele.
But this prayer is going to help you from where you're going. You can do that shortly and then we just find out.
Unaweza pita mahali hapo uombewe na hujui mahali unaenda.
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake Yesu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake Yesu. Imbeni,
Prosper and do very well. Prosper and do well. 2025. Prosper and do well. 2025. Prosper and do very well. Well, 2025. Prosper and do very well. 2025. Prosper and do well. 2025. Prosper and do very well. 2025. Prosper and do very well. 2025. Prosper and do very well. Prosper and do well. 2025. Prosper and do very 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 well. 2025.
Prosper and do well.
Jina lake imbeni, Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, wekeni limetukuka jina lake, imbeni, Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, wekeni limetukuka jina lake Ni tabibu, ni tabibu wa tabibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
2025. Prosper and do very well. 2025. Prosper and do very well. Prosper and do well. 2025. And do very well. Prosper and do very well. 2025. Prosper and do very well. 2025. Prosper and do well. 2025. Prosper and do well. 2025. Open heaven for you 2025. Open heaven for you. Open heaven for you. Open heaven. Open heaven for you 2025. Open heaven for you 2025. Open heaven for you. Open heaven for you 2025. Open heaven. I want you to raise your hands before the Father.
Nataka uinue mikono yako mbele ya Baba.
I thank you, Jesus, because of this opportunity you've given us at Hillside as we embark on a new journey.
Na tunakushukuru Yesu kwa sababu ya hii nafasi ambayo umetupea kama Hillside, ambao tunaingia katika safari mpya mwaka wa 2025.
2025, we pray for supernatural encounters
Tunaomba kukutana na wewe
that are going to rewrite every story of our life,
ambayo itatuunganisha na hadithi yoyote yetu, kama vile ulivyofanya wakati wa Bartimayo.
like you did in the days of Bartimaeus. We will not suffer again
Hatutateseka tena
because of where we were born
kwa sababu ya kule ambako tulizaliwa na mahali ambapo
and raised up. We disconnect ourselves from these sources
tunajitoanisha kutoka kwa hizi nguvu na kuungana na kiroho na baraka zako.
and connect in the realm of the Spirit the blessings of Abraham. Everyone under this roof,
Kila mmoja kwa chini ya hili paa, mwaka wa 2025 utaleta baraka ya kitofauti.
2025 will bring you better blessings. The pain and the cry and the torture you went through 2024 will not follow you 2025.
Kilio na kuteseka ambapo ulipitia mwaka wa 2024 hautapitia.
I petition for change in the realm of the Spirit.
Tunaomba mabadiliko katika maisha ya kiroho katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I do pray and I do believe that the church said a big amen.
Ninaomba na ninaamini, na kanisa liseme amina kubwa.
You can have your seats.
Unaweza keti, unaweza keti.
You can have your seats. So we are going to give
Tunaenda kuingia sehemu nyingine ya kutoa dhabihu zetu na zaka, fungu letu la kumi, dhabihu zetu.
our offerings, our tithes, our sacrifices. I don't know why God put it that way.
Sijui ni kwa nini Mungu aliweka jinsi hiyo.